Hii ni Tztime Onlinetv inayokuletea mfululizo wa matukio mbalimbali ambayo yanatokea Tanzania na nje ya Tanzania. Ninaongea ni Magreti Mvellah, nyuma ya kamera yuko Director Tanda. Lakini leo tumetembea maeneo fulani hivi, tumekutana na msanii mkongwe anayefanya vizuri na watu wengi waliweza kumtambua kama Kojak Chilo. Leo tutaweza kujua mengi kutoka kwake. Kojak Chilo, Watanzania wengi hawajui jina lako halisi. Wako ambao wanajua, lakini asilimia kubwa hawajui wewe ni nani.
Mimi jina langu halisi ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Michael Philipo Kabea.
Safi sana. Kojak Chilo, limetokanaje hilo jina?
Kojak Chilo limetokana na tamthilia ya Jumba la Dhahabu. Tena niliongezea sio Kojak Chilo, Kojak Chilo brr, Nzagamba chapa ya ng'ombe, msukuma halisi kura donali.
Sawa. Kabla tujaendelea mbele, tunajua Tanzania sasa hivi kuna majonzi, mzee wetu King Majuto amefariki. Wewe kama msanii mwenzake una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli yani katika tasnia ya movie tumepata pigo kubwa sana. Yani kubwa, na siwezi kwamba kulielezea sana, lakini ni pigo kubwa tu sana.
Umemfahamu vipi King Majuto?
King Majuto mimi nimemfahamu yani zamani tu kabla sijaanza hata kuigiza. Nimekuja mpaka nimefanya naye kazi. Yeah.
Ni kazi gani ambayo leo ukiitizama itasema kweli kweli huyu ni baba yangu, nimefanya naye kazi? Yaani ni kitu gani ukiitazama hiyo kazi unakumbuka mazingira ya location, ucheshi wake, labda hichi na hichi, ni kazi gani hasa?
Kuna kazi moja inaitwa Berege. Nafikiri tulicheza, ilikuwa ni mwaka juzi ya. Tuliweka kambi sehemu moja huku Bagamoyo panaitwa Vikawe. Tena tuko naye kabisa chumba kimoja kabisa hivi.
Sawa Watanzania, sisi pamoja na Kojak Chilo kama Tztime Onlinetv tunawapa pole wafiwa wote na Tanzania kwa ujumla. Vile vile tunasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Okay, Kojak Chilo, tuendelee. Kwa sasa hivi unafanya kitu gani?
Kwa sasa hivi kuna kazi za kwangu ambazo nimezifanya, lakini bado sijaziweka wazi au kwamba kuzipa majina. Majina nitayatoa endapo nikishakuwa tayari sasa kwamba naanza kuzitoa kazi.
Kwa nini za kwako inamaanisha kwamba sasa hivi hutaki tena kufanya kazi za mtu?
Kazi ya mtu ninafanya, ila inategemeana. Inategemeana kazi yenyewe. Mtu akija akiletea script nikaisoma, nikaona kabisa script inanifaa mimi Kojak kucheza hii sehemu nitacheza. Lakini kwamba mtu kuniita tu Kojak njoo, sijui kuna sini mbili tatu tena, siwezi kufanya kazi kama hizo. Na ndio maana mimi sipo kwenye kazi nyingi kwa sababu hiyo.
Okay, unazungumzia vipi tasnia kwa ujumla?
Tasnia kwa sasa hivi kiukweli napumulia mipira. Kwa sababu sisi tulivyokuwa tunafanya zamani na sasa hivi kwamba tasnia imeingiliwa na watu wengi. Wanafanya kazi kutokujua kufanya kazi. Ndio maana sisi tumestop, tuwaache kwanza waendelee. Alafu sisi tutakapoanza ndio wajue kumbe kuna Wakongo wanafanya kazi.
Sasa huoni kustop kwenu nyie ndo kunaweza kukasababisha tasnia kufa? Kwa nini nyie ambao mmekwisha watangulia hao wasanii wa sasa hivi, kwa nini msifanye jambo? Yaani, au wewe unashauri kitu gani kifanyike ili tasnia iweze kupanda kama hapo awali?
Kufanya tunafanya na tumestop kwa sababu ya maslahi. Umeona? Mimi sasa hivi nafikiria kufanya kazi kubwa sana. Umeshaona? Yaani kwamba mtu akiangalia asema da, kweli sasa hivi Watanzania wameimprove kufanya vitu kama hivi. Umeona? Sio kwamba nifanye kazi tu ili mradi. Sasa hivi zimekuja hizi sinema sijui za Korea, wanasema oh, wenyewe wa Korea wanawazidi sijui na nini. Unajua pale sasa wanashindwa pia watazamaji wetu kuangalia kwamba wale na sisi ni vitu viwili tofauti. Wale wameanza zamani. Umeshaona? Lakini na sisi tumestop Wakongwe, tuangalia Wakorea wanafanyaje. Basi na sisi tujitahidi tuwe kama Wakorea.
Okay, swali la mwisho, nitajie msanii wa kiume ambaye unatamani kuja kufanya naye kazi na msanii wa kike mmoja ambaye unatamani kuja kufanya naye kazi.
Kwa sasa hivi ninafanya kazi, umeona, na msanii ambaye ni mkongwe sana toka zamani.
Kwamba tulikuwa tumaidiana bwana, tunataka tufanye kazi 1 2 3, anaitwa Jules Taxi na kuna season yake inaitwa Nguva, ndio mpaka sasa hivi tupo location tunafanya. Huyo ndio kwa natamani nifanye naye kazi. Alafu nikisema kwa mwanamke, da, bado sijaona.
Koja kiacha utani bwana, unamaanisha wasanii wote hao Tanzania hujaona wa kufanya naye kazi au ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Ndio maana mimi nikasema kwamba kazi ambayo nataka kufanya ni kubwa sana. Kwa maana hiyo basi, kwa hiyo nikitaka kwamba niseme kwamba nitafute mwanamke wa kufanya naye kazi, yaani mchukue nifanye naye mazoezi ni zaidi ya miezi 6 au mwaka, afu ndo aje afanye kazi. Sasa nafikiri walio wengi hawako tayari kufanya kitu kama hicho, ndio maana siwezi nikasema yupi. Ila labda nikitangaza wao natafuta mtu 1 2 3, akijitokeza ataangalia bwana huyu anafaa.
Basi mimi niseme asante sana kwa kukutana na wewe watazamaji wa Tztime Online. Huyo alikuwa Koja Chilo, ameongea mambo mengi ikiwemo na kuwashauri wasanii na kuongea na Watanzania kuhusu sanaa kwa ujumla. Mimi ni Magreti Mvellah, nyuma ya kamera ni Samuel Tanda. Tztime Online ndiyo iliyokuwa ikikuletea mtiririko mzima wa kipindi cha leo.
Bro. Chapa ya ng'ombe msukuma halisi kocha au sio?